Yao kwa mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hayo yanajiri baada ya matapeli kuyavamia mashamba ya kijamii, suala ambalo idara ya usalama imethibitisha. Wenyeji wanadai matapeli hao ambao hawana hati miliki, badala yake wanatumia vitisho na maafisa wa polisi kuwafurusha kwa lazima wamiliki halali wa ardhi. Wakazi wa eneo la Daystar ni wa hivi punde kueleza hofu na masaibu yao kutokana na madai ya unyakuzi wa ardhi wanamoishi. Kwa sasa matinga yanachimba mitaro huku mwekezaji wa kibinafsi akijitayarisha kuweka ua la mawe chini ya ulinzi mkali wa polisi. Wenyeji hao waliojawa na hofu wanadai matapeli wametishia kubomoa makazi yao na kuwafurusha, na wanadinda kujitambulisha na kuonyesha stakabadhi zao.
Tumekaa na amani sana kwa hii area, na kutoka jana tumeona mambo ambayo imetushangaza na imeanza kututia kiwewe sana.
Hapa kuna familia karibu zaidi ya 500 inaathirika hapa. Hata wazazi wengine wameenda kuficha watoto, wengine wamehama juu ya kuona maaskari na tingatinga.
Sasa nashindwa, naona leo kutoka jana askari wameshinda hapa wakikuja kufukuza sisi, ni kama wanataka kufukuza, wanatuambia kuna watu wengine wako na makaratasi hii shamba na tunjeiona na wanatupatia ruhusa ya kuangalia.
Mahali ambapo wanaweka fence ni kwamba haina manyumba, so hiyo mahali ni kwamba hakuna ubomozi, but ni hao wanaendelea kuweka beacons kwa shamba lao, but kuna sehemu zingine ambazo ziko na manyumba, na kama wananchi watakuja wakiwa na stakabadhi ambazo ni halali, sisi kazi.